Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza ladies and gentlemen, na leo ni picha jingine tukiitazama nchi nyingine. Ni nchi ambayo ni nyeti kwa namna yake, USA, nchi ambayo kinachotokea kule somehow kinaamua kinachotokea hapa na sehemu nyingi duniani ambapo uchumi wake unategemea dola. Wana uchaguzi ambao unakuja na I hope mmeshasikia vikumbo ambavyo vinaendelea, na hapa kwenye hii episode itakupa mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kuelewa mengi ambayo utakuja kuyasikia mbeleni. Picha linaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Picha linaanza, macho kwenye news, ndugu mtangazaji videoni.
We're live from Georgia, a key battleground state in the race for the White House.
Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa CNN International, kivumbi leo.
In just moments, the current U.S. president will debate the former U.S.
Then anakaribishwa jukwani mzee mmoja, sura si ngeni lakini mwili umepiga hatua.
Now, please welcome the 46th President of the United States, Joe Biden.
Tembea yake tu inaonekana chumvi aliyokula ni kisado kama sio ndoo. Anaitwa Babu Joseph, ukipenda Uncle Biden. Anajikongoja mdo mdo kuelekea eneo la Mtanange. Nyuma yake anatangazwa mwamba huyo hapa ambaye sura sio ngeni pia, ana binti yake wa hiari Tanzania anayeuza chakula Dodoma na Dar, anaitwa Shishi Trump.
And please welcome the 45th President of the United States, Donald Trump.
Zomboko angekuwa ndo anaongoza debate, hakika lingekuwa eneo sahihi zaidi kwa ile hashtag ya kivumbi leo, ndugu mtazamaji.
Mtazamaji wa ITV, kivumbi leo. Hapo wanakuja watu vichwa.
Gentlemen, thanks so much for being here. Let's begin the debate, and let's start with the issue that voters consistently say is their top concern, the economy.
Huu umekuwa utamaduni wa Marekani kufanya hizi debate za TV kitaifa kwa wagombea wa nafasi hizi nyeti za juu. Ingekuwa Afrika wangesema wauni wamempiga mzee kipapai kwa sababu tangu amepigwa na kitu kizito kisiasa na debate ile haeleweki. Juzi kwenye mkutano na waandishi wa habari Washington, akamuita makamu wa rais Vice President Trump.
Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president.
Imagine kumchanganya makamu wako na mpinzani wako. Kama haitoshi, akiwa anataka kumkaribisha rais wa Ukraine Ankara Volodymyr Zelensky, na badala ya kumuita jina lake akamuita jina la rais wa Russia Ankara weka ndani Vladimir Putin.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin.
Cha ajabu watu wakampigia makofi, then Babu Joe akarekebisha chap sentence yake.
President Putin. President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway.
All in all, mzee Biden ni kikongwe asiyetaka kukubali yaishe. Ambacho labda uambiwi ni kwamba wananchi wa USA hawajawahi kumpigia kura Trump wala Biden wala mgombea yoyote wa urais. Hapa utaelewa why and how. Unaweza kudhani pia Afrika na Uarabuni ndio pekee kuna malalamiko kuhusu tume za uchaguzi zenye wagaigai mixer makada wanaofanya mafekeche kukisaidia chama tawala. Breaking news ni kwamba hata taifa namba moja kwa kusambaza demokrasia duniani USA, zaidi ya asilimia 61 ya wananchi wake wanatamani mfumo wanaotumia kupata rais wao since 1787 ubadilishwe. Kifupi, takwimu mbalimbali zinaonyesha zaidi ya nusu ya Wamarekani wanaamini ugaigai ni mwingi kwenye namna rais wao anavyopatikana. Electoral College. Ukumbuke hawa wauni wana miaka 248 ya uhuru mpaka sasa. Tulianza na China, tukaja Irani na sasa tupo USA inavyo function. Katika series hii ya kukuelezea mifumo ya nchi nyeti kisiasa duniani ambayo itakusaidia kuelewa mengi utakayokuwa unayasikia na kuyaona. Moja ya maswali wengi hujiuliza ni kwa nini kila uchaguzi wa USA huwa tunasikia vyama viwili tu, Republican cha dingi yake Shishi Trump na Democratic cha Obama na mwanaye Babu Joseph Biden, ambaye uzee unamdhalilisha kwenye kamera za waandishi mara kibao kiasi kwamba wauni wameanzisha kamjadala Babu Jose atoboi dakika 45 za kipindi cha pili. Biden mwenye miaka 81 anasema Mungu tu ndo ataamua yeye aendelee ama la.
Wengine ni kelele za Simba na Yanga. So tuanzie kwenye Electoral College. Kama umewahi kusikia mwenye nacho anaongezewa na mwenye asiye nacho ananyang'anywa hata kidogo alichonacho, basi hili andiko linatekelezwa kisawasawa na mfumo wa Electoral College ambao hautumiki popote duniani isipokuwa USA pekee. Wanaita winner takes all au first past the post. Unatumika kwenye karibu majimbo 48 isipokuwa mawili tu, Maine na Nebraska, ambayo sheria zao zipo tofauti. Nitakuelezea how baadaye. Kifupi, baada ya raia wa Marekani kupiga kura za urais, zinaitwa za urais, lakini technically hawampigii rais kama rais, ila wanawapigia wajumbe maalum aka wawakilishi kutoka vyama tofauti vyenye nguvu majimboni kwao. Hawa ndio wanamchagua rais. Sasa kamzozo kanaanzia hapa na kujibu swali la kwa nini kuna vyama viwili tu na wengine hawatoboi. Kila jimbo wameligawa kwenye kanda maalum za kiuchaguzi na kila kanda huwa inaitisha uchaguzi mdogo kama sisi tunavyofanya kupata wabunge na madiwani. Kule wanapata maseneta ambao ni kama wabunge kibongobongo na wawakilishi ambao ndio madiwani tukiwa convert kibongobongo ili tuelewane. Hizo nafasi za uwakilishi zinaweza kuwa nyingi au chache, kila jimbo inategemeana na ukubwa na population ya jimbo lenu. Mkiwa wachache mnapewa wawakilishi wachache. Iko hivi, USA wana bunge aka utasikia wanaliita Congress, ambalo wauni wake wamegawanyika katika makundi mawili, maseneta na wawakilishi representative. Marekani ina jumla ya majimbo 50 na moja la nyongeza ambalo ni Washington DC, ambalo technically sio jimbo. Haya majimbo hayalingani ukubwa wa eneo na population yake, ndo kimbembe kilipo.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo wauni wakakaa wakakubaliana, badala ya kuchagua wawakilishi wa wananchi kwa kuangalia mipaka ya kijiografia, bora tuangalie eneo husika lina watu wangapi, then iamue watatoa wawakilishi wangapi. Sijui umenielewa? Mfano, kwa Tanzania kila jimbo linatoa mbunge mmoja, so inawezekana kabisa mbunge mmoja wa jimbo fulani akawa anawakilisha idadi ya watu mara mbili au zaidi ya idadi ya mbunge wa jimbo lingine. Ndiyo maana kuna kitu kama wabunge wa viti maalum kuongeza uwakilishi na kadhalika. Ukumbuke majimbo ya USA zilikuwa tawala zinazojitegemea, sio kama huku kwetu ambapo tunaamua kuyaita majimbo ya uchaguzi au mikoa ya kipolisi au mikoa ya kikodi na kadhalika. So walijikutaje hapa? Unajua Marekani haikuanza na majimbo 50 iliyonayo leo. Tukiriwind tape hadi 1776 to 1787, Marekani ilikuwa na majimbo 13 tu yenye watu milioni 4 walio huru wanaojiongoza kihuni. Miaka 10 ya mwanzo ya uhuru, nchi haikuwa na mahakama kuu, ikulu ya kueleweka wala mpangilio wowote wa kiutawala. Ilibidi kuandika katiba rasmi. Kipengele kikaja, wauni wa majimbo ya kusini kama Virginia, North Carolina, North na South Carolina, Maryland, New Jersey, Delaware na Georgia walikuwa pro-slavery, yani wanaunga mkono mtu kumiliki watumwa. Tunazungumzia enzi hizo, maisha kama unavyoyaona kwenye Game of Thrones au Viking. Kumiliki mtumwa ni kama kumiliki nyau. Majimbo ya kaskazini kama New York, Pennsylvania, Connecticut, Massachusetts na New Hampshire walishakomesha utumwa. Wauni hao wa kusini na kaskazini walikutana kutaka kuunda katiba. Kulikuwa na hoja kadhaa mezani ikiwemo biashara, mipaka yao, lakini kubwa ni namna kiongozi mkuu, rais, mkurugenzi, kitambi manager atakavyopatikana. Je, apigiwe kura na wananchi wote au kikosi maalum cha kuwawakilisha? Option ya wananchi wote kupiga kura ilichambuliwa mezani ikaonekana sio kweli. Hakukuwa na miundombinu ya kimawasiliano in general, barabara za kuwezesha mgombea kufika maeneo mbalimbali kujieleza kwa wananchi. Magari waliokuwa nayo wakati ule ni yale ya kuvutwa na farasi. Magazeti walioyategemea kwa taarifa yalikuwa yanafika sehemu chache, tena kwa kuchelewa. Ilikuwa ni wazi wananchi wa baadhi ya sehemu wangeweza kumchagua mtu wasiyemjua, na zaidi ya yote majimbo yenye idadi kubwa ya watu yangekuwa miaka yote yanaamua rais ni nani, which ni mkorogano mwingine.
Ikabidi option 2 kwamba wateuliwe wateule kadhaa kutoka kila jimbo ambao kwa pamoja watamchagua kiongozi mkuu, na watatumia mfumo wa wawakilishi, na kila jimbo litatoa wawakilishi kulingana na idadi ya watu wake. Kipengele cha utumwa kikaingia hapa. Ukumbuke hawa ni watu wanaishi kama nchi moja, lakini kuna mikoa ambayo ukienda wewe ni mtu huru na mingine unakuwa mtumwa. Kuna movie kibao zimeshawahi kuigizwa za enzi hizi ambapo kuna Wamarekani wa kaskazini waliokuwa wanafanya misheni za kuwatorosha baadhi ya watumwa kutoka mikoa au majimbo ya kusini ambao yalikuwa bado na utumwa. Ikabidi wakaja na hiki walichokiita 3/5 clause. Ni kifungu ndani ya katiba ya Marekani ya mwaka 1787. Kifungu hiki kilisema mtumwa atahesabiwa ni theluthi tatu au tuseme 60% ya mtu kamili. Kwa maneno mengine, kukiwa na wazungu 10 na watumwa 5 kwenye familia, katibu wa sensa akipita anahesabu jumla ni watu 13 badala ya 15, na hii ikawekwa kwenye katiba. Kifungu hiki kiliondolewa kwenye marekebisho ya 13 ya katiba ya 1865 ambayo yalimaliza utumwa nchini Marekani kwenye majimbo yote baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Nitakuelezea mbeleni ilisababishwa na nini.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo walikubaliana, moja, kila jimbo bila kujali idadi ya watu wake liwe na wawakilishi wawili. Hawa ndio tunawaita maseneta. Jumla wapo 100 kutoka kwenye majimbo 50. Then kikaja kipengele nilichokuelezea kwamba kuna majimbo ni makubwa na yana watu wengi zaidi ya mengine, so yanahitaji nyongeza ya wawakilishi, na hawa wawakilishi wa nyongeza ndio wanawaita House of Representatives, kwa Kiswahili baraza la wawakilishi. Jumla wapo 435, kwa pamoja ndio wanaamuaga nani awe rais wa nchi. Na hapa ndipo nikuelezee wanazingatia vipi namba. Mfano, jimbo la Texas ambalo ni kubwa kuliko yote USA na la pili kwa idadi ya watu baada ya California, lina watu milioni 29, na kwa minajili hiyo wamepewa nafasi 36 za nyongeza ya wawakilishi. Na jimbo kama Vermont ambalo lipo eneo lenye majimbo kama 6 hivi, wanaita New England, lina wakazi 630,000, na kwa minajili hiyo limepewa nyongeza ya mwakilishi mmoja tu. Kwa hiyo Texas ina wawakilishi 36 ambao tukija bila gadi tukigawa wastani kwa idadi ya watu, utagundua kila mwakilishi mmoja anarepresent watu 702,000 wa Texas, ambayo haipishani sana na watu 630,000 wanaowakilishwa na yule mmoja wa Vermont. Nimekwambia both sides wana maseneta wawili, means Texas jumla wana kura 38 kumchagua rais, huku Vermont ikiwa na 3. Hapa inabidi umakinike nami vyema. Kwa maneno mengine, ukiona wananchi wa Marekani wanaenda kwenye vituo vya kupiga kura kila baada ya miaka 4, huwa hawampigii kura mtu mmoja, yani Trump au Biden, bali huwa wanampigia kura kundi la wawakilishi maalum ambao wanawaamini kwamba watakwenda kumpigia kura mtu anayemtaka.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.